Sikiliza, hakuna kitu kinatesa kwenye mahusiano ya Kitanzania kama yani wewe uko kwenye mahusiano mtu wakati, yani mchumba wako na mchumba wake, afu wewe ndo mchumba wake mchumba wako. Kuna muda mchumba wako anakuja na huzuni mpaka unajiuliza, jamani, nimekosea wapi? Unamcancel, unakuwa gynecologist, unakuwa psychologist, unakuwa physiologist, therapist, dentist kwa mchumba wako, kumbe kateswa na mchumba wake. Kwa yani unamwambia maneno, unaona mbona hapa mimi nimecancel vizuri kuonyesha kwamba mimi I'm good in partnership. Mchumba wake, yani yeye hayo maneno angesema mchumba wake, mchumba wako angekuwa sawa. Kwa unajikuta huko kwenye shida, you are worrying enough, kumbe mahusiano ya mtu wakati. Mimi nimeachoka jamani, jamani nyie muwe mnatuambia mke mwenzako huyu hapa, mchumba wangu mwingine huyu anafanana hivi, ana tabia hizi, ili tujue siku kikwazo tunajua huyu Aisha huyu tabia za Aisha hizi ndo zimemkwaza. Mimi sina problem makangabili sana, kaa hapa na kisia matatizo na kuombea sala za zote, kumbe unateswa na mtu mwingine. Stupidity.